Power.
Sawa, nilikuambia mwanamke sio mtu wako, sio mtoto wako, ni rafiki yako. Sijui mnaelewa hapo.
Hapo nakupata vizuri kweli.
Ni mtu ambao mna share. Na hicho kitu kitaumiza watu wengi. Sawa, unajua sisi tuliishi mwanamke anakuwa chini, mwanaume juu, unajua inakuwa vitu viko complicated sana. Sawa, nina mwa mazingira tuko naishi. Iko ngumu sana mtu define mwanamke kwa hali ya kibibilia. Ya kusema kila kitu mimi mwanaume ndio iko ngumu. Huyu atakwambia hivyo unakudanganya. Iko unataka upate failure munani, mu marriage yako. Hii kama ndo utasema unaoa kila kitu una dict bibi yako. Utashtuka miaka 10 kuna mwanamke 5. Unaona, ni kitu cha kujua kwamba nikikamata huyu, she is my friend, ni rafiki yangu ambaye niliheshimu, ninapaswa niwe haki. Unajua nyewe vijana ukweli iko, yani iko short. Amsemi ukweli. Na ukweli kwa baadhi ya kitu kina contribute ku safe marriage. Unasikia? Nafikiri vitachukua muda kwa mwe kuelewa. Kila wakati deba mnakuwa mnafanya sawa ya kuwasaidia kuandaa. Unajua jinsi mtakuwa mnachukua hizo decision ambazo inaitwa projet ni emanyi.
Mwe mnatupiga Mungu mnatupiga piga masindano hivyo hivyo. Tutapona.
Ya mtazamaji wetu, bado tuko hapa hapa kwenye hasara. Hasara ya mali ndio imeuza hivi vyote hapa. Na profesa, umesema kwamba kuna watu wanaamua kuishi kwa ajili ya basi, na ile inaenda kuathiri, inaenda kuathiri, umesema hivyo, afya yao.
Inakuathiri afya na psychology.
Afya yao na psychology.
Yes.
Unaweza ukafafanua kidogo hapo ili tusaidie pia.
Naolewa basi.
Ya basi afu
Miaka imeshaenda tu.
Tatizo ni kwamba nilivyowaambia kwamba kitu cha kwanza, sawa, kwa kuepukana na hiyo ni kwamba unafanya imagination ya practice ya life really yenye utakuwa nayo.
ndio.
Iko kitu cha kwanza kitakusaidia sana. Sawa? Mtu akisema kwamba nimechoka na kuwa naikaa ni sababu tu ya hivyo, inaendana na hali yenye iko naisha kwa kila siku. Kwa mfano ulioa au uliolewa. Au kuolewa sababu unapigana na mke wako au na mume wako. Hapana. Au kuolewa au kuoa sababu mke wako hakuna fika kutukane au tukane wazazi wako au vitu kama hivyo. Na hivyo ni vitu vipo, sio kusema kwamba tuvificha, viko ni viko vingi sana. Sawa? Kwa hiyo unakuta mtu kurudi kule kwenye alikuwa ni kwamba anajisikia kwamba atajikosesha heshima mu watu.
Okay.
Unaona watu watamchukua mwingine mtu wa hali nyingine. Kumbe kulikoni mimi kurudi kule sababu nitakuwa tayari value yangu imeshuka, bora nibaki huko. Na akibaki sio kusema kwamba ame resolve ile issue yenye iko nayo. Hapana. Bado ingali pale pale. Unaona? Mwanaume mwenyewe anakuwa anajisema kwamba huyu mwanamke sitaki kukaa naye. Unafukuza mtu, utamfukuza yeye kama hataki kutoka. Inakuwa ingine hali iko ngumu. Au break ya kwanza mwanamke anaona unamsumbua sana, mwa mnakimbiliaka 9 na 1 na 1. Ndio mnakimbiliaka. Inakuwa matatizo kwa nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo katika vijana mnakosa ile subira. Mara nyingi unasema ni oya nikijishusha, unasikia sasa vile mwanamke hata yeye atanizarau, atafanya hivi, itawezuwezekana. Iko chini yangu. Ziko delusions. Unasikia? Kuna kitu kidogo tu. Unajua mara nyingi mwanamke atanisamea. Mwanamke mnyumba akiwa mwanamke hata uwe ni elimu namna gani. Hivi niko nakwambia ukweli. Hata uwe na elimu ya namna gani na uwe na uwezo, anatafutaka mtu wa kumguide.
Okay.
Ni siri, protector. Ndio siri ya mwanamke. Mwanamke hata akuwe na elimu, akuwe na pesa namna gani, kitu cha kwanza anatafuta protector wake. Nikiona anahangaika, kuna kuhangaika na kuhangaika, anafanya fujo, anafanya nini, anaona umjali, amsamanishi.
Yeah.
Ukioa ufanye siku moja hivi, au una girlfriend yako sijui nini, umwambie wewe uko mzuri sana, utoke. Ukienda kitu cha kwanza bibi yako mwanamke ataenda kunani kumiro, ndo atajiangalia. Ndio kitu cha kwanza, ndio break ya kwanza, atajisikia amani. Na ukifanya ile amani ni kwamba umejenga mazingira ya usalama peke yako bila kujua. Kitu kidogo tu, haiviombi eti hesabu, kae chini, uanze kukaa utu unajionyesha sasa vile uko serious nini hapa. Inaomba kitu kidogo tu.
Yeah. Nikumwagia perfume pale.
Uko mrembo sana. Mrembo. Mie unasikia vitu kama hivyo. Atajisikia vizuri sana. Na anasema kwa mtu ananijali.
Hata huku nje kunakuwa zile jaribu zinakuwa ziko ngumu sana.
Yeah. Nafikiri hiyo, yeah.
Uko unaona? Lakini ukikuwa nakosa hali kama hiyo, ni kama vile wewe peke unajivictimize na unampatia. Ukipita hata mwingine mtu akimwambia huko mrembo, atampenda ule. Hiyo iko siri. Niko nakwambia sababu niko na experience ya miaka mingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa uko makini sana kutunza mke wako tu kwa maneno kidogo tu. Inamjenga usalama wenyewe utajua.
Kwa hiyo ni bora kwa aliyeoa kuwa na mazoea ya kumwambia mke wake.
Sio akwene hiyo mazoea kumjua kwamba huyu ni mke wangu nitamjali namna gani.
Okay.
Sababu nilikwambia mwanamke anachokitafuta ni guide. Mtu ambaye anasikia ko protector. Yaani kama vile anasikia ko covered na kitu fulani juu. Unaona? Na ile inaendana na vitu vingi sana. Sijui friends hivyo yeah. Muda huko kidogo sasa tutaongea ingine
Una kidogo ya kusema hapo. Sasa kuongeza hapa.
Ndio, ndio, nina mengi ya kuongeza, lakini kabla sijaongeza, niweke kwanza comment moja wakati Professor Ngea anasema mwanaume kumprotector. Je, hiyo inakuwa sababu ya wasichana kutafuta vijana wavulana ambao wana misuli ya kabambi au sio vile?
Hapana. Hapana.
Okay.
Hapana.
Yeah.
Hapana.
Six pack vitu kama vile, lakini siamini kama ndio vile unamaanisha.
Hapana. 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 Hapana.
Hapana, maanisha vile. Okay.
Nikisema protector, nimesema ni kwamba mtu mwanamjali namna yote.
Okay.
Sababu protection ya mwanamke ya kwanza ni kumuonyesha mapenzi. Na mapenzi ya kusema nakupenda ni vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Tulisema mfano hapa. Mfano unakuta anakuambia anachoka, alitumika. Juu watu wengi wakiona kwa mfano mwanamke akishinda kunyumba, labda hafanyi kazi yoyote, iko hatari. Ukipewa tu siku moja ushinde tu, unapanga vitu, unafanya nini, unafyagia, unafanya nini, unakoroga, unafanya nini, utasema mbona nitafute kazi mbili. Utasema. Unaona? Kwa nikisema kama mwanaume protector ni kwamba kakitu saka dogo vile unasema bwana, bwana wewe ulifanya laundry ya mjaanza. Asema hata sijaanza laundry, nilikuwa bado ninafyagia hapa, nilikuwa nafanya, wewe unatia sabuni unawasha.
Yeah.
Uko unaona? TV yako unaona inasafika. Bwana wewe ulifanya haya, siko sio, nilikuwa acha nifule tapi yote, usikuwa na shida. Iko yani avyo zote ziko protection.
Inaeleweka.
Unaona? Nafikiri ndo nilitaka kuonyesha.
Inaeleweka. Asante sana.
Sio mabodyguard, hapana.
Sema six pack.
Hapana, sio ma six pack tu, hapana.
Yeah.
Wote wana nafasi, ni kujitambua tu kwamba this is my wife.
Okay.
Ndio hivyo.
Yeah. Comment yangu na sababu watatutazama ndugu hata na sitajitazama na mimi si vile. Okay. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikamalizia kuhusu nani hasara ya kwanza ambayo tumezungumzia ya wanaume ambao wanaamini kwamba waweza wakasaidia familia ya mwanamke sababu ame toa pesa vitu kama vile, yani kumchukulia mwanamke kuwa kama kisi umesema, mwanamke akifanya kosa, kitu cha kwanza kinachokuja akilini ni zile pesa, ni kuachia pesa kule, achia wazazi wako pesa.
Ameoa.
Kwa hiyo ndugu, nafikiri unatumia lugha ya vijana, lakini kwa upande wangu mimi hao watu naowajua sio vijana tena, ni watu ambao ni watu wazima kiumri na watu kiasili wamoja wanaitwa baochu, sijui wanaita hivyo. Kwa hiyo sio sisi vijana tu, hata watu wazima kabisa ambao wako na tabia. Kwa hiyo jambo moja tuwachie, na wao wataacha comment na watatumia Vijana Power TV mawazo yao, ni kwamba ile hali ya kuchukulia kwamba sababu umeacha pesa nyumbani kwao mwanamke, kwa hiyo hiyo inakupatia nguvu ya wewe kuamua ama uendelee kumsaidia mamukwe ama usiendelee kumsaidia, wazo lako. Na sijui Profesa Ngea anaweza akawashauria vipi, je, waendelee na ile imani ya vile au wabadilike
Ni kwamba unajua tulivyokuja huko au tunavyoishi nyumbani, watu tu katika tunaita makataba au tuseme steps nani tuseme
viwango,
no, so viwango ni kwamba tuko katika na ule Swahili ni kusema kwamba vile yeah, watu tuko kama vile nafikiri hivyo nani tofauti tofauti ngazi, ngazi nyingi nyingi, sawa, ambazo tunaweza kusema kuna wazee kabisa wako bado ana mix kuelewa asili na mazingira tulionayo.
ngazi? Okay.
Na kuna watu kweli kweli wanafahamu kwamba akioa mwanamke amenunua kila kitu mwanamke anapaswa anapaswa fanya. Sasa huyu mtu hautafika unaweza kumwambia bwana hivi nyuko nafikiria haviko ndio hivyo. Haiko ndio kweli. Ni ngumu sana. Sawa? Kwani labda kujaribu Kwa vijana ambao wanakuja labda sababu ulisema hao watu ambao wanafanya hivyo ni watu wazee unawafahamu ambao tunaita labda wa nani wa ulisema Mungu gani?
Okay. Wa baochu.
Baocho. Ni baadhi ya baocho kusema kwamba hawezi kufanya hata kitu kimoja sababu pesa za aliacha kule.
Yeah. Yeah.
Aliacha pesa ngapi? Kwa mfano nikikuuliza ni wakati gani?
Yeah.
Sababu mwe hapa mnaongelea $20,000 ndio mnaongelea. Ila wakati yeye alifanya vilikuwa 20,000.
Yeah, ndo hapo sasa hiyo ndo hasara.
Ilikuwa 50,000.
Ndio maana nikwambia conception iko mali mkubwa ya mtu. Nilianza kuwapatia mfano ya Wasese, wa Al-Qaeda wanakubali kujiripua ni kweli. Sababu vita vya kubadilisha mtu akili haviko vita vya mchezo. Hautaenda unaanza kupiga mtu ngumi hivi. Sawa?
Yeah.
Nilisema mfano katika vijana wengi naongea nao wanapiga kwaya na wanasoma Biblia. Ndio kijana wa kwanza kusema kwamba wazungu walizingana na Biblia na pasteri Kiza. Ndio mwingine mtu anaambiaga tu hivyo bwana, acha tunafanyaga tu hivyo tu.
Yeah.
Hivi niko nasema hivyo, si niko nasema hivyo ku TV. Ha? Ndio mtu mmoja tu.
Hiyo nakwenda hiyo, chunguza.
Ndio watu na ni pasere, ndio watu nilielewa kama labda biko naona.
Yeah.
Unaona, inakuwa ngumu kubadilisha hiyo sababu ishakuwa vile attitude.
Mm-hmm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kwamba kwa wakati wake huyo mzee. Kwa mfano mzee mko naamini hivyo. Akiona kisi nasema hivi, kitu cha kwanza ataanza kutukana. Ndio itakuwa ya kwanza. Na nitokeo, alitokeo. Lakini ukweli inakuwa inachukua muda, sawa? Na hii tunataka kufanya ni kwamba kuwa protect nyinyi ambao mnakuja.
Okay.
Sababu msianze kuhangaika hangaika.
Mm-hmm.
Unaona? Labda mtoto wangu akisema kutaka kuoa, anaenda anatafuta mtoto mwingine wa Mbembe anaoa katika zile criteria zote watoto walikomala nazo, unaona wameandaliwa hivyo.
Yeah.
Unakuta watu wako na ndio kisa wazungu wanaendelea ndio hivyo, unaona? Hicho ndio tunachokitafuta. Kwa hiyo nikisema kwamba nitawashauria namna gani, ni ngumu sana kubadilisha ile conception yake kulingana na miaka na wakati.
Okay. Mm-hmm.
Sawa? Ila ambao tunajali zaidi sana ni hao ambao watoto wetu, kama vile mimi kijana nishakuwa naye hapa.
Kizazi kinachokuja. Okay.
Ni mtu gani nataka au mtu gani wa society. Akipita huyo mtu ni mtu wa namna, atakuwa mtu wa maisha gani? Namna gani ataishi na mke wake? Ule mke ambaye atakuja atakuwa mtu wa namna gani? Nafikiri ndio vitu tunatakiwa tufanye kwa wakati huu tunaanza ili tuendelee mbele.
Vijana Power.